Habari hii inatokea jijini Arusha tukiwa na mwendelezo wa operesheni ya kutazama mustakabali wa masoko ya wamachinga katika jiji la Arusha na kuona mwitikio wa wamachinga hao kuendelea kutumia maeneo hayo yaliyotengwa kama masoko rasmi kwao na kuwaondoa barabarani. Hali ikoje? Tumetembelea soko la Ulezi, tumeona hali ilivyo, lakini pia soko la Machame. Tukarudi mtaani na kuwakuta wenyewe sasa wakiwa wanafukuzwa na migambo. Hapa unaowaona ni wakina mama, baadhi yao ambao wanashughulika na biashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga, wakiwa nje kidogo mwa soko la Kariakoo maarufu jijini Arusha kwa kuuza vitu mbalimbali. Kamera Global TV imewanasa wakiwa wanakimbia huku wakiwa wanafukuzwa na migambo. Wanaeleza sababu zilizofanya wao kutoka katika masoko hayo ya wamachinga na kurudi tena barabarani.
Na mikopo ya watu. Unakuja kukimbizwa mpaka huko. Alafu mtu amevaa kiraia, mgambo gani anakuja amevaa kiraia vipi? Hujui ni askari, hujui ni mgambo, mtu anakukimbiza tu anakuja.
Haeleweki
Akikutaka pale anataka umpe hela.
jamani.
Kwa nini unatuonea?
Yes.
Umetupeleka kwenye masoko kule hakuna barabara, hakuna njia.
Hamna hamna nani jamani, tuna wengine ni wajane hai, wengine ni wajane.
Mtu umekopa hela za watu, unatakiwa urudishe, unasomesha.
Unarejeshaje? Unasomesha.
Wao wanatukimbiza wanasema hamruhusiwi kuonekana kwenye hii barabara. Kwa nini unatupeleka kwenye maeneo ambayo sio rafiki?
Kwa hiyo kitu gani kifanyike kule ili mrudi, maana na nyinyi huko
Yaani
Watupeleke kwenye maeneo ambayo ni rafiki na
hatujui.
sehemu rafiki kaka, tusingeonekana huku barabarani.
biashara. Na sisi tusingekaa
Mfano sehemu gani rafiki mnaitaka kwa Arusha?
Hatutaki mateso kama haya. Abe,
Hata hapo Kilombero katikati ya mji.
Sasa wote mkienda Kilombero si hamtoshi?
tutabanana hivyo hivyo kama walivyotubananishia huko.
Kuna Mbauda, kuna Samunge hapo chini. Maeneo hapo
Kweli, yani tungepewa sehemu rafiki tusingeonekana huku barabarani. Yani mateso kaka. Yani tunanusurika kwenye magari, kwenye toyo mpaka huku.
mtu anakukimbiza mpaka huko.
Aisee, poleni sana. Kwa hiyo wito wenu kwa serikali ni upi?
Asante.
Kwamba ituangalie na sisi hata sisi ni watu wazima, hatupendi kukimbizwa hivi.
Yani watu tutafikie tu sehemu kaka.
Na yule kaka mmekutana naye wapi na kwa nini amekuwa machinga?
Tunasomesha. Tumesimama hapo pembeni, lakini ametuona, amekuja anaanza kutukimbiza. Anatukimbiza mpaka huko.
Yeye ni nani?
Mgambo, lakini amevaa kiraia, sasa huwezi kujua ni mgambo.
Sasa kwa sababu akivaa kimgambo mnawaogopa, kwa hiyo wanajificha ili wawakamate vizuri.
Sasa sio sheria vile kumkamata mtu ukiwa umevaa kiraia vile, utajuaje huyu ni mgambo au nani? Alafu basi akikukamata kupeleke hata depo kule ambako ni halali kwa kulipia. Anakuambia nipe hela hapa hapa pembeni.
Na unakuta hujauza
Na wanachukua shilingi ngapi?
Anachukua hata shilingi 5,000, 10,000, nategemea na mzigo ulionao.
10,000.
Kwa maana kama rushwa. Na nyie huu mtaji wenu mnautembeza mikononi wa shilingi ngapi?
Huu baba
Inategemea.
Wewe wako kwa shilingi ngapi?
huu ni 50,000.
Wewe kwa 50. Kwa siku unauza shilingi ngapi?
Yaani nikitembeza siku nyingine siuzi hata 1,000. Siku nyingine nikiuza ni 10,000, 5,000 hivyo. Kwa sababu wanavyotukimbiza hivi, huwezi kuuza. Kama nimekuja hapa muda wa saa 5 mpaka muda huu sijauza kabisa, ni kukimbizana tu. Utauza kweli kaka kwa staili hii?
Na kwa mfano hapa sasa hivi tunavyojua hapa wakituona hivi wanaanza kukimbiza.
Nipo hapa.
Babu wewe, sisi na marumbesa hivi lakini tunakimbizwa. Upo?
Haitaki.
Hatutakiwi kuonekana hata kama umeshika mkononi. Sio kwamba labda ni ukiweka chini tu, hata umeweka mkononi hauruhusiwi kuweka kusimama kwenye hii barabara. Imekuwa kama ya moto. Upo? Kwa kama kuna msaada mtusaidie, tuko wengi, wakina Maganga tumejaa huku, hatuna ramani.
Mnafukuzwa na nani?
Na migambo kama unavyoona wale kule wenyewe ndo wagapo wenyewe wamevaa kiraia, hata wavagi nguo siku hizi. Wanavaa mpaka nguo za kiraia ile ya kukamate. Akikukamata hapo kwa hapo anataka umpe hela mwenyewe, unakuta kutwa nzima hujauza hata 100. Unafanyaje? Unampa nini? Wanachukua mizigo anaondoka nayo. Tuna kero sana kwa kweli.
Na wakichukua wanapeleka wapi?
Wanapeleka depo. Depo ukifika unaambiwa 50,000. Haya, mimi machinga wali chini mzigo wenyewe nachukua mali kauli. Nitapata pia hela 50,000 ya kukomboa mzigo.
Kwa nini hamkai kwenye vizimba ambavyo mlipewa na serikali?
Kule yale maeneo sio rafiki kwa sababu maeneo yamezungukwa na nyumba za kulala wageni, utamuuzia nani? Sio kwamba hatupendi, lakini maeneo tuliopelekwa sio rafiki na sisi. Kwa hiyo ndio hivyo, inatakiwa mtusaidie, sio kwamba hata sisi tunapenda kufukuzwa. Mtu unafukuzwa mtu mzima na akili zako, lakini unakimbizwa kama kuku. Hatuna maisha, hatueleweki. Kwa hiyo ndio hivyo, kama kuna msaada mtusaidie. Hata kukupiga na kupiga. Ukimleteza kuleta, ukibishana naye unapigwa, au ukifika unafunguliwa kesi kwamba ulikuwa unasumbua polisi sijui nini, yaani mambo kibao. Kwa hiyo inabidi tu utii sheria, ukimbie, ukianguka, ukigongwa utajua kupambana na hali yako.
Kwa kitu gani kifanyike ili nyie mrudi kwenye vizimba ambavyo mmeviacha, mmevitelekeza?
Yaani lile eneo sio rafiki, sio kwamba kitu gani kifanyike.
Wewe ulipangiwa wapi?
Machame, lakini ile eneo sio rafiki, halifai. Huku ni nyumba za kulala wageni, huku ni nyumba za kulala wageni. Hamna mtu anajua kama pale kuna soko. Utaenda kumuuzia nani?
Kwa kipi kifanyike pale?
Mimi ninachoona labda tutafutie eneo rafiki, lakini sio lile.
Huu ndio mtaji wangu uliobaki. Mwingine mgambo ameshaondoka nao. Na nilijaribu kufuatilia mara ya kwanza, ya pili, na 50,000 naambiwa nitoe. Na hii sasa viatu hivi kila kiatu hapa nimekinunua kwa shilingi 5,000 na 5,500 pea moja kiatu. Kwa hiyo hapa na mtaji wa 16,500. Je, wakichukua hivi hapa mimi nitaenda kuchukulia kupata 50,000 wapi kwenda kukomboa mzigo?
Au kupata kizimba wewe cha kukaa hadi uje mtaani na uanze kuuza?
Kizimba tumepata, lakini eneo tuliopewa sio rafiki na kufanya biashara. Maana unakaa kutwa nzima hamna hata mteja anayekuja kukuuliza bei. Inabidi hata ile muda basi wa jioni uje ujitetee, uuze hata pea moja. Maana watu tumepangisha, tunadaiwa kodi za nyumba, kuna hela takataka, kuna hela sungusungu, unazitoa wapi ukaa pale kwenye ile soko? Inabidi uje huku ujitetee. Unapokuja huku ukakutana na hasa kama hizo. Ulikuwa na mtaji kama wa 200,000. Leo naongelea mtaji wa pea tatu. Wapi na wapi? Kwa serikali tuangalie kwa upande mwingine. Hawa mgambo wanatuonea sana. Taki kunyanyasa, kutuharibia hali ya maisha. Maana sasa mimi na mke na watoto wawili. Niwaache wale watoto kwa mtoto wa mitaani? Haiwezekani.
Kwamba wamachinga wengi mitaji imekuwa, wamekuwa wafanyabiashara wakubwa, ndio maana meza ziko wazi. Hilo unazungumziaje?
Hasa hapa tunakuwa tunafichana au tunatibu ugonjwa. Biashara kama amekuwa wengi, amekuwa mgambo anataka kuwafukuza machinga. Sasa kama mgambo ana kazi gani kama hapa machinga ameshakuwa ana mtaji mikubwa, mgambo ametoka wapi? Mgambo wapo kwa sababu ya kuwatesa hawa machinga. Na mgambo shida yake anashika mzigo wa mtu, anapeleka kule store, store kule kuharibika, akienda kudai pale ana shilingi 50,000. Alafu ukimuuliza anasema mwenyekiti sio kazi yako, mimi nimetuma na mkurugenzi. Kwa hiyo tuende kiuhalisia kiukweli kwamba haya tunayofanya ni kutibu, sio kurumbana.
Wanasema sasa hivi unatumika kisiasa.
Mimi sio mbunge wala sio diwani. Mimi mwenyekiti wa machinga mkoa wa Arusha. Mimi silipwi wala sina chochote, mimi Samia machinga. Kwa hiyo ninachokisema ndio hicho hicho.
Sio masuala.
Ni hicho hicho, sio siasa, mimi sigombee ubunge wala udiwani.
Kwa hiyo mateso ya machinga kwa mgambo kwa Arusha ni mengi zaidi.
Ni mengi, na mimi mwenyewe mwenyekiti kama mwenyekiti nimeshuhudia mimi nimegombana na mgambo mimi kama mimi. Soko la namba 68 ashika mtu maparachichi anatoa na kupeleka sehemu ya mbali, anaenda kuharibika. Anagusa mafamilia za watu.
Kipi kifanyike sasa ili labda mbadala wa mgambo ili hichi kilio kisiwepo Arusha na watu waridhike, waone kwamba wamachinga hampo barabarani, kwa sababu wakiondoka nasikia kwamba vibanda vitajengwa na itakuwa tena soko huria.
Nafikiri nyenyewe waandishi habari mna kumbukumbu nzuri sana. Tumekaa barabarani muda mrefu sana, tumepangana wenyewe wakimachinga, tulijuana wenyewe. Hakuwa na kelele yoyote wala maandamano. Lakini leo hii baada ya kuingia mgambo ndio kuna kelele. Mgambo waenda kufanya kazi zao zingine, sisi ndani ya soko tukaisia ganga wetu tupo, pangane wenyewe tunaojuana tabia zetu. Kwa hiyo mgambo waondoke. Kwanza kabisa kikao cha tarehe 28 mwezi wa kwanza tulikaa na waziri mkuu Dar es Salaam, mimi kama mwenyekiti wa machinga. Alipinga kuhusu masuala ya mgambo. Akasema nyewe viongozi wa kimachinga mkasanyia maji wapi wa machinga na mkaandike database mniletee. Kwa sababu alikuwa anaandika database ile ilikuwa nini waziri mwenyewe ametuma. Kwa hiyo sala kimachinga ni mashauri tukae nao vizuri, tuzungumze, tuondoe hizi kelele za mgambo, pangane wenyewe wa machinga, tunajuana si wenyewe kwa ndani ya masoko. Kwa mfano namba 68. Mpaka leo ninavyoongea hivi, mama akanipigia simu ana mzigo wake amenyang'anywa. Wa socks, anaita Mapendo. Hajampa mpaka dakika leo nao. Na mgambo kupiga pale ya machinga wanasikia wanapigwa. Sasa mimi kumkuta YouTube live sijamkuta, lakini nasikia mama tunapigwa, tunanyang'anywa vitu vyetu, viko depo, vinaharibika, vinaoza. Kwani mimi mgambo nikamwona titi for tati, nikagombana naye vibaya kwamba achana na mama ndani ya soko afanye maisha yao, haya msiguse maisha ya mtu. Kwa hiyo nikamuondoa pale, nikampa mama yule mzigo wa mama yule, akaendelea kuongea, yeye akaondoka mgambo.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.